Greetings from wherever you're watching us from. Welcome to PMTV Kenya and yet to another episode of the WeeklyWrapUp with me, Christabel Jerry. Here we break down stories that have been making headlines throughout the whole week. Na kama kawaida, I do not do this alone.
Nafahamika kama Tondolo, mtazamaji wa runinga ya PMTV Kenya. Ujambo na karibu tena katika kipindi chetu leo hii tukizungumzia masuala ya kisiasa ambayo yametendeka wiki nzima kutoka siku ya Jumatatu hadi siku ya leo, siku ya Jumamosi. Habari yako, Njeri?
Nimekuwa salama, nashukuru. It's been a week ambayo we've not had many, many occurrences per se politically, but we've had like 3 or 4 events that have made the headlines and again which are more significant in shaping the political landscape of the country.
Tukianza na kesi ya kutimuliwa mamlakani kwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ambayo ilikuwa inafanyika pale katika mahakama kuu katika taifa la Kenya wiki hii ambapo koti basi iliamua kwamba Rigathi Gachagua aliondolewa mamlakani kikatiba, ikiweza kurule some of the ama ikiweza kupeana some of the orders ambayo ilihisi kwamba zingefaa kuzingatiwa zaidi katika kutimuliwa kwa Rigathi Gachagua. Kumbuka kesi hiyo imekuwa pale mahakamani sasa kwa miaka 2 tangia mwaka 2024, wakati ambapo basi mahakama ya Kerugoya iliweza kusimamisha kuweka zile zinafahamika kama conservatory orders za kuweza kusimamisha kutimuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua, lakini baadaye tu naibu wa rais wa sasa hivi Kithure Kindiki akaweza kukuwa nominated kushikilia nafasi ile.
So the decision, the High Court upheld the impeachment of Rigathi Gachagua, that is the former deputy president, through a High Court 3-judge bench that was led by Justices Eric Ogola, Freda Mugambi, and Anthony Mrima on Monday, where they actually upheld the impeachment. That is, they upheld the decision of the Senate and the Parliament to impeach Rigathi Gachagua. So apparently they make a very contradictory, we can say a ruling rather, because Gachagua had listed like some of the prayers or some of the rights that he felt they were not observed. And some of them were biasness, where they actually clarified that according to the court, there was no biasness. The other one was public participation, where according to Rigathi Gachagua's legal team, there was no, the public participation that was done during the impeachment process, according to them, did not meet the constitutional threshold. But again, the court ruled that actually it met the constitutional threshold. And at some point they say that it wasn't actually necessary. We also had the appointment and the swearing in of the current deputy president, that is Kithure Kindiki, where Gachagua's team was saying that the appointment of DP Kithure Kindiki needed a fully constituted IEBC, but according to the court, IEBC was not needed.
Na pia tukibakia tu pale kwa naibu wa rais wa sasa hivi Kithure Kindiki, mahakama ilisema kwamba hakukuwa na haja ya kuwepo kwa public participation kwa Kithure Kindiki kuweza kukuwa nominated, manake mawakili wa Gachagua walikuwa wanasema kungekuwepo basi na kama ulivyosema IEBC, fully constituted IEBC pale, na pia walikuwa wanasema kwamba Riga ama Kithure Kindiki wakati ambapo alikuwa nominated alikuwa CS wa Interior. Kwa hivyo kwanza angejiuzulu alafu ndio aweze kukuwa nominated, lakini mahakama ikasema hilo halina haja pale kwenye katiba. Kumbuka pia waliweza kurule kwamba seneti iliweza kukiuka haki za Rigathi Gachagua kwa kuweza kutompea nafasi kuweza kumsikiza. Maanake kumbuka wakati wa zile purukushani hapa na pale za kuweza kumtimua pale kwenye seneti, ilifika wakati ambapo wakili wa Gachagua ambaye alikuwa anaongoza kikosi chake Paul Muite akasema kwamba Rigathi Gachagua ameweza kuugua kidogo na akapelekwa hospitalini. Kwa hivyo hapo basi Rigathi Gachagua, kikao cha seneti kikaendelea wakati ambapo Gachagua yupo hospitalini, lakini mahakama ikasema kwamba sasa seneti itakuwa inafaa kumlipa Rigathi Gachagua shilingi milioni 50 pale. Seneti nayo inasema kwamba watakuwa wanaweza kuappeal zile pesa.
So I think most lawyers have termed the decision of the High Court of deciding that Gachagua should be awarded 50 million Kenya shillings as damage based on the ground that Senate infringed his rights. So most of the lawyers have been saying that if really his rights were infringed, then how do you uphold his impeachment? If his rights were violated, then how do you go ahead and uphold his impeachment? And also we had the ODM party leader Oburu Oginga, who reacted to the 50 million award to Gachagua, saying that Senate is poor, ya kwamba Senate haina pesa ya kupea Rigathi Gachagua. So after all that legal battles, Gachagua's legal team agreed that they are actually moving further for appeal, where we also had Njeri Maina, who is the women representative Kirinyaga County, and who is also part of Gachagua's legal team, saying that the former deputy president and DCP party leader will not be accepting the 50 million cash award by the Senate.
Na ni kwamba nafikiri ile confusion ambayo iko pale ni kwamba koti ilisema kwamba seneta kuzingatia haki za Rigathi Gachagua na ikaweza kushikilia kwamba Rigathi Gachagua alitimuliwa ofisini kikatiba. Kwa hivyo pale ndipo kuna utatanishi pale, mtazamaji, kwamba ni lini ambapo basi impeachment inaweza kuwa termed null and void pale katika mahakama zetu. Na Rigathi Gachagua akasema yeye mwenyewe shilingi milioni 50 ni kama matusi kwake, na akasema atakuwa na retire kwenda pale kwake Wamunyoro kwa siku 45 kuweza kufanya ile aliita extensive consultation, ambapo atakuwa anafanya meetings na opinion leaders wa eneo la Mlima Kenya na pia katika taifa nzima kuweza kurejea tena siasani. Maanake siku ya leo, weekend ya leo, yuko kule Western ambapo anapiga kambi kule na viongozi wengine wa upinzani. Tumeshamwona tayari kule katika kaunti ya Vihiga. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunasubiri comeback yake itakuwa namna gani. Alisema kwamba yeye kwenda kotini la hasha, hatarudi pale tena, lakini mawakili wake basi wataendeleza kesi ile katika Court of Appeal.
So again, it's been quite a very, we can say a very monumental week for our country, Kenya, because we are in the month of June, where we continually see the budget being read, being presented before the parliament, and we also now start the new year, now the new budget year in July. So we had the CS Treasury John Mbadi presenting the 4.82 trillion Kenya shillings budget in the parliament, where it is actually on rise considering to the last budget of the year 2025-2026, which was 3.98 trillion.
Ukiangalia kwamba ni kwamba bajeti ya mwaka huu kama ulivyosema Njeri, ni kwamba serikali inatarajia kutumia shilingi takriban trilioni 4.82 katika bajeti ya mwaka huu ukilinganishwa na ule wa mwaka jana trilioni 3.98 pale. Kwa hivyo that's an increment. Na pale katika kusoma kwa ile statement ya kwake pale kwenye bunge la kitaifa ikadhihirika kwamba kuna zile pesa, kuna ile tunaita deficit pale kwenye budget ya shilingi 1.1 trillion shillings ambayo Mbadi alisema basi itakuwa inaweza kukua finance through borrowing both domestically sana sana na pia katika ile foreign borrowing kupitia kwenye lenders kutoka kwenye foreign countries pale. Na kitu kingine cha kuangalia sana pale kwenye ile bajeti ni kwamba ukiangalia sekta ya barabara na transport na uchukuzi iliweza kunufaika zaidi, iliweza kupata pesa nyingi sana, ikiweza kukuwa allocated 176.9 billion shillings. That is the State Department for Roads. Ukiangalia pia upande ule mwingine wa transport akipata shilingi bilioni 63.9 kuweza kuboresha na kuweza kuensure kwamba Wakenya wengi wanaweza kufikiwa na huduma za barabara katika taifa la Kenya. Kwenye health sector ni kwamba health sector pia it got an increment in allocation of the budget allocating 177.2 billion shillings, an increment of 39.1 billion shillings compared to this year's allocation of 138.1 billion shillings. Mbadi said that itakuwa ina focus sana kuimarisha ile tunaita pale universal health coverage, ambao alisema kwamba Wakenya wengi wameweza kujisajili pale ndani. Kumbuka pia ule ni ule umebeba ule mfumo wa SHA. Kwa hivyo ni swala ambalo Wakenya walikuwa wanasubiri sana kuweza kusikia the statement inasema namna gani, na nilikuwa nazungumza na mmoja akaniambia kwamba hajasikia mbunge wa kwake akiweza kuvote ndio au la ama yes or no, lakini nikamwambia kwamba kumbuka hiyo ilikuwa tu ni statement tu ya the projections which the government intends to use its money katika mwaka wa kifedha ambao unakuja. Kumbuka the finance bill is at the second reading stage. Maybe probably next week we'll go to the third reading, that's the committee stage where the MPs will be debating on each clause in that finance bill, then proceed to the third reading or that the final debate. Then they will be making what we call a final voting, ndio ujue sasa mbunge wa kwako atakubali ama ataweza kuipigia finance bill ya mwaka 2026 27 vote ama kura ya la.
So yearly we have the 2026-2027 budget where most of the sectors we have the winners and the losers. So in the finance budget 2026-2027, some of the winners are actually the Teacher Service Commission, which is set to receive 424.25 billion Kenya shillings. We also have the Office of the Prime Cabinet Secretary, which is set to receive 1.14 billion Kenya shillings. We also have the IEBC. Just a note that this is an election year because we will be having now our election next year, where the IEBC is allocated 24 billion and 0.97 billion Kenya shillings. And we also have the health sector, which in a way the dialysis machines have been exempted from the value added tax, which they say it is a move that will help probably lower the cost of dialysis in the country. Also, we have the losers in this 2026-2027 budget, which includes State House, where they are set to receive 13.4 billion Kenya shillings. We have roads, where it's expected to receive 228.57 billion Kenya shillings. We have the food importers, where we have 35% of import duty has been added on selected processed foods to protect local industries. And also we have the energy sector, where it will be receiving 35.77 billion Kenya shillings, which is a drop from 62.63 billion Kenya shillings.
Nilisikiza John Mbadi na natumai kwamba sijui itaifika wakati upi ambapo taifa la Kenya tutaweza kuweza kubajetia pesa ambazo tunazo sisi kama taifa, tunaweza zikuza sisi wenyewe through our revenues pale, maanake kila mwaka tu lazima tuwe na mikopo. Na kuna wakati Mbadi alisema kwamba shughuli za serikali ni nyingi tu na hatuwezi zitimiza sisi na pesa zetu wenyewe. Kwa hivyo nashangaa mpaka lini ambapo taifa la Kenya sasa tuweza kujisimamia sisi kama taifa bila kuweza kutegemea mikopo pale. Lakini alivyosema kwamba wamehakikisha kwamba wamecapture almost every Kenyan katika ile tunaita kuweza kushiriki kwenye ulipaji wa ushuru. Kwa hivyo Mkenya mvumilivu mwenzangu, basi tuna deni ya kulipa pale, iko pale ya kuweza kuongezea ndio bajeti iweze kujaa shilingi trilioni 1.11. Kwa hivyo iwali ilivyo.
So apparently, most Kenyans were eager yesterday to hear when the CS was presenting the budget before the parliament. You remember there was a time President William Ruto promised that Kenyans earning below 30,000 Kenya shillings will actually get a reprieve of tax, that is the PAYE. Apparently, CS never mentioned that. When being asked after the presentation, he said that.
Even if it is not in the finance bill, it is not off the table. We are going to make sure that the promise by the president and the CS National Treasury will be implemented.
So there is a conflict between presidential proclamation and actually what the Constitution actually agrees as far for the CS to include in the budget 2026-2027.
Inamaanisha hawakukubaliana kwamba Wakenya ambao wanapata mshahara wa chini ya 30,000 hawatakuwa wanaweza kulipa ile PAYE ama itakuwa namna gani? Maanake nafikiri lugha ya Mbadi na ya President William Ruto, maanake Mbadi ndio anabrief Rais William Ruto chenye anafaa kusema pale kuhusiana na masuala na bajeti. Kwa hivyo nafikiri tunafaa pia tuzingatie swala zima la communication kwenye serikali. Wakenya basi ambao tunapata ama ambao mnapata mshahara uliopo chini ya shilingi 30,000 mtazidi kutozwa ile tunaita PAYE ama pay as you earn. Na Jerry, ni kwamba pia hii wiki kumekuwepo na ile tunaita misa ya wafu ama Requiem Mass ya wale wasichana kutoka shule ya Utumishi Girls Academy kule katika eneo la Gilgil kule Nakuru. Na ni kwamba ilikuwa ni hafla ambayo si nzuri, si haipendezi kuweza kuitazama, manake ukiona yale majeneza pale basi anaweza kukutia hofu sana, lakini shughuli ilifanyika, viongozi wakahudhuria. Nilimuona kiongozi wa Linda ama mmoja wa kiongozi wa kundi la Linda Mwananchi Edwin Sifuna akiweza kuhudhuria pale kusema kwamba basi kuna kiasi fulani cha fedha ambacho wametenga, watakuwa wanaweza kuwapatia wale wazazi ambao wameathirika, kuhakikisha kwamba pia wanaweza kuwazika wanao kwa njia ambayo inafaa.
So Edwin Sifuna actually apologized for what the government has done and what it has failed to do in regards of cautioning students against such accidents and such infernos. Just to note, this is not something that should be normalized in Kenya. We're supposed to have probably precautions or just rules that are set for schools To make sure that we do not have to experience any more deaths of students
I want to tender an unreserved apology to the families who have lost these 16 young souls for all the failures of leadership that ensured that this could not have been arrested.
just because they were in school studying and an accident happened. And we also saw the chief of guests in that Requiem Mass is the First Lady, that is Mama Rachel Ruto, who was in attendance rather. So it's a sad day for the families of the 16 girls that lost their lives at the Utumishi Girls Fire Inferno. So as we continue with the stories of the student unrest, we had this week President William Ruto making a few changes in both the education department and the tourism docket, where we had the former PS, we can now refer to him as former PS Education Julius Bitok, was transferred immediately from the education ministry to the Ministry of Tourism and Wildlife, where we had the former PS of Wildlife, and that is PS John Lekakeny Ololtua, being transferred to the Ministry of Education.
Maswali ni mengi kwa sababu hivi majuzi alitokea akasema kwamba basi walimu na ama principals na wanafunzi, tuzungumze na wanafunzi shuleni, iwapo hawataki mtihani fulani basi msiwalazimishe. Nafikiri kuna matamshi mengine ukizungumza pale, maanake walisema kwamba they had a very extensive meeting kama education sector pale, na wakaweza kuafikia yale kuweza kumhamisha kutoka kwenye education kuelekea pale kwenye tourism, lakini mwenye macho haambiwi tazama, basi tunajionea sisi wenyewe. Tuna lingine
This episode has been sponsored by Playmaster.co.ke.
bila shaka kumbuka kuwekeza hakuruhusiwi kwa wale ambao walioko na chini ya miaka 18. You can as well be our motorbike winner. You can win millions of money courtesy of playmaster.co.ke. This has been WeeklyWrapUp. My name is Anton Dolo.
Remember to always bet responsibly with Playmaster.co.ke. This is PMTV, Christabel Njere.